Kwa katiba yetu imeitafsiri Tanzania kama ni nchi ya kidemokrasia, kwamba kila linachofanyika katika taifa letu lazima litokane na wananchi. Kila jambo lolote la msingi linalohusu taifa au mustakabali wa taifa lazima liwe limetokana na wananchi. Maana yake ni kwamba serikali lazima itokane na wananchi, shughuli zote zinazofanyika za kimaendeleo za kitaifa lazima zitokane na wananchi, vipaumbele na mambo yote yanayohusu taifa lazima yatokane na wananchi, yawepo kwa ajili ya wananchi na yafanyike kwa ajili ya wananchi. Ndio tafsiri hiyo ya ibara ya 3 ya katiba na sheria mbalimbali za kimataifa, kwamba chochote tunachofanya katika taifa letu viwe vimetokana na sisi wenyewe. Tukisema tunafanya mchakato kwa mfano wa katiba, uwe umetokana na sisi wenyewe. Tukisema kwa mfano hatufanyi jambo fulani, lazima iwe imetokana na sisi wenyewe wa Tanzania. Na ndio jambo la msingi ambalo sasa kwa nchi yote ambayo ni ya kidemokrasia, manake sauti ya wengi ndio inaamua.
Serikali isimamie misingi ya kidemokrasia na haki za binadamu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mikataba ya kikanda na ile ya kimataifa. Kwa hiyo ipo mikataba mingi ambayo kimsingi kama sisi kama taifa tukiifuata, basi kwa kiasi kikubwa zile kero au maoni mbalimbali ya wananchi kuhusu demokrasia na haki mbalimbali basi zitaweza kusimamiwa na kutekelezwa. Tatu, serikali izingatie kanuni na sheria zinazoendana na misingi ya kikatiba ili kuhakikisha kuwa utawala wa sheria unatamalaki katika nchi yetu. Tunayo katiba ambayo ina haki mbalimbali. Kama haki hizo zitaendelea kufuatwa, misingi hiyo ya kikatiba itaendelea kufuatwa na serikali yetu, basi kwa kiasi kikubwa sisi watetezi wa haki za binadamu tunaamini kwamba miongoni mwa lawama au kero ambazo pengine kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikilaumiwa na wananchi na watetezi wa haki za binadamu, basi zitakuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia serikali iweke mifumo bora itakayowezesha ushiriki wa watetezi wa haki za binadamu na wananchi wote kuweza kushiriki katika chaguzi na mikutano na michakato mingine ya kidemokrasia. Kama alivyosema mratibu kwamba michakato mbalimbali ya kitaifa ya kidemokrasia kama uchaguzi. Tumeona kwamba mwaka jana kumekuwa na uchaguzi, lakini pia mwaka 2019 kumekuwa na uchaguzi. Katika uchaguzi na michakato mbalimbali ya kidemokrasia bado asasi za kiraia, lakini pia watetezi wa haki za binadamu na wadau mbalimbali na wananchi kwa ujumla wamekuwa wakishiriki kwa kiasi kidogo sana.